Watawa na waumini wote, Kristo. Inakuwa ni vigumu sana kuongea baada ya askofu kuongea, lakini kwa sababu amesema niongee, amenipatia hiyo ruhusa, basi nitaongea. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maajabu aliyonifanyia katika maisha yangu ya utume kama padre. Amenipatia baraka mbalimbali katika hii miaka 25. Nimepata changamoto mbalimbali katika hii safari ya wito wangu. Yote Mungu nasema asante. Namshukuru Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, kama alivyosema, tumekuwa pamoja katika hii safari ya wito wa upadre, na nakupongeza sana kwa hiyo hatua ambayo umefikia baba, hongera sana. Namshukuru sana Padre mhubiri wa ibada hii ya misa, Padre Masawe. Yeye amekuwa na alama katika wito wetu na hasa katika wito wangu kama Mhashamu Baba Askofu alivyosema, ndio alitupeleka seminari na akatulea. Baba, nashukuru sana kwa upendo wako. Hii sherehe ya jubilei tunaifanya leo, lakini kwa kweli ilikuwa nifanye kwangu, ilikuwa nifanye mwezi wa 6, na hata wakati ule baba paroko aliniuliza, sasa jubilei yako unafanya lini? Mimi nikamwambia tarehe 25 Desemba, tarehe 28 Desemba. Wengi wakajiuliza kwa nini umepeleka mbali hivyo? Na mimi kwa kweli wala sikujua kwamba itakuja kuwa kushiriki pamoja na Mhashamu Baba Askofu kusema Mungu asante. Mungu nasema asante kwa mema yote ambayo umetujalia. Pamoja nami pia tunaye mjubilei mwenzangu Padre yako ambaye tulikuwa seminari pamoja wa parokia ya Kilema. Karibu sana. Kwa namna ya pekee pia nawashukuru mapadri wa jimbo la Dar es Salaam ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuja kushiriki nasi katika ibada hii, na ningeomba mje hapa mjitambulishe.
Basi watajitambulisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Joseph Peter Mosha, padri wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Nimezaliwa lakini hapa tu Kiruahiwa, lakini nimekulia Dar es Salaam miaka yangu yote tangu kubatizwa mpaka sasa. Kwa bahati nzuri, Padri Mchamungu na Askofu Mchamungu na Padri Matumaini, mimi ni walimu wangu. Mmoja kwa seminari ndogo Visiga Seminari, wakati ule alikuja Dar es Salaam, Padri akiwa Frateri, na Mheshimiwa Askofu Mchamungu yeye wakati akuja Dar es Salaam alinifundisha nikiwa kidato cha tatu, na baadaye akanifundisha sherehe za kanisa miaka yote minne nikiwa Segerea Seminari. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Cosmas Kangwele, ni paroko msaidizi parokia ya Kibaha, ni padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba Askofu Mchamungu amenifundisha miaka yote minne Segerea Seminari. Pia Baba Matumaini nimekaa naye utume mara mbili pale kanisa kuu. Basi napenda kuwapongeza nyote.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padre Joseph Masenge, ni padre wa Jimbo Kuu la Dar es Es Salaam, lakini nazaliwa katika parokia ya Keni Rombo. Nafanya kazi kama paroko wa parokia ya Makongo Juu na pia ni mkurugenzi wa Tumaini Media. Nimefanya kazi na Padre Matumaini kwenye Tumaini Media, pia akiwa kama mwenyekiti wa bodi kwa muda mrefu, na pia nimesoma chuo kimoja pamoja na yeye, kwa hiyo amenielekeza mengi, na Baba Mcha Mungu ndiye alinipokea nilipojiunga na Jimbo Kuu la
Yeye Padre Joseph Mota ni paroko wa parokia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana. Kwa wale maklasmeti wangu wa shule ya msingi, naona wananiangalia sana. Je, vipi nitawakumbuka? Nawakumbuka sana. Hivyo kwa wale maklasmeti wangu ambao tumesoma pamoja shule ya msingi hapa Lego, na wakaribisha waje hapa mbele. Nimemwona na Redempta, kuna Gaudenzi, kuna Sister Henry Paul, tulianza na baadaye akahamia Lushoto. Karibuni tuweze kupata picha ya pamoja, pamoja na wengine ambao sijaona nini moja, na tukamaliza na kila mmoja akaenda katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemuita katika wito wake. Asanteni kwa muda. Hivyo namshukuru kila mmoja wenu ambaye amekuja kushiriki nasi katika siku hii ya leo ya Jubilei, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ambayo ni siku ya ajabu katika maisha yetu. Kabla sijakaribisha Mhashamu Baba Askofu Rogate Kimario, naomba nimkaribishe mhubiri na yule aliyetupeleka seminari tuweze kupiga picha ya pamoja. Karibu sana Padre Rogati Masawe.
Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, mjubilei wetu Father Matumaini, Mheshimiwa Vika Jenero wa Jimbo la Moshi Father Matika, na waheshimiwa mapadri wote kwa ujumla, nikitambua vyeo vyenu, waheshimiwa masista, watawa wote, ndugu zangu walei, bila kuwasahau vijana mafrateli, muhimu sana katika miito, na ninyi watoto wa kipapa sijawasahau, ni siku yenu, hata kama hatukuitaja sana, ni siku yenu kwa kweli. Naomba niseme mawili tu. Baba Askofu Mchamungu alipokuwa naongea nasi alisema kwamba ni maaskofu wana shughuli nyingi, ni kweli, na kwamba nimeacha shughuli zangu nyingi kuja hapa. Ni kweli nimeacha, ni kweli kabisa, lakini katika mahusiano ya kibinadamu lazima kupeana moyo, lazima kuwa pamoja, na ndio maana kwa kweli ya sinodi twende pamoja, tushikane mkono, twende pamoja. Na mimi nimefanya hili nikijua leo ni mara ya pili nafika hapa Lego. Nilikuwa siifahamu Lego mpaka mwaka jana tu, wakati baba askofu alipofiwa na mama yake, na mimi nikaliona ni jambo zito ambalo linanisukuma nije kumpa pole. Kwa hiyo nikawepo siku ile, Siku ya furaha, furaha kubwa. Kwa hiyo nikaona pia usiende tu kwenye mambo ya mazishi mazishi tu, pia uende kwenye furaha, umwone mtu katika furaha yake. Siku ile alikuwa hawezi kusmile kama anavyosmile, alikuwa na uchungu wa kufiwa na mama yake. Na sio yeye tu, alikuwepo na Father Matumaini, alikuwepo, nilikuona katika ule msiba. Kwa hivi leo nimefika ili kujumuika nanyi katika furaha yenu kubwa. Na sababu ambayo labda haijasemwa mahali popote ni kwamba